Wameelezea malalamishi yao kufuatia ongezeko la ada ya maji baada ya kampuni ya usambazaji maji na usafi wa mazingira ya Nyahururu kuongeza viwango vya malipo ya maji. Ongezeko hilo lilianza kutekelezwa tarehe 1 mwezi Mei na limezua ghadhabu miongoni mwa wakazi ambao sasa wanapinga vikali hatua hiyo. Malipo yameongezeka kutoka shilingi 61 hadi shilingi 115 kwa kila mita, hali ambayo haijapokelewa vyema na wakazi wa eneo hilo. Kufuatia hili, kundi la wakazi chini ya mwavuli wa Bunge la Mwananchi limeitaka usimamizi wa kampuni hiyo kuondoa uamuzi huo na kuruhusu mazungumzo zaidi kati yao na wateja wake.
Kusanyika hapa tukakuja kwa MD, tulikuwa tumemletea barua kwa sababu leo tulikuwa tufanye demonstration kwa sababu ya maji na taarifa za maji zimekuwa high sana, na mimi nauliza bwana MD, hakuna venye unaweza kuwa una hike ama una raise hizo pesa za maji ambapo watu wanalia, ambapo maisha ya wananchi imekuwa wanapitia ugumu pia wakimudu kwa maisha.
The company is saying that there was a public participation, which according to them, ama according to me and you or any other person, the public participation was not done accordingly. They should have consulted the people and should have done a public participation that will reach to every single landlords, tenants, and everyone. That is the reason we are fighting this, because people never got that. And we have written a letter to the director, and we have taken to him, and we have given him 7 days to respond. If he doesn't respond, we will fight him in courts and we will fight them in streets. And just to quote a few and to tell them that we know the right in the Acts number 43 of 2016 in our constitution.